Vidonda vya tumbo ni miongoni mwa magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Huu ugonjwa umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana na mara nyingi huwapata sana watu wazima kuliko watoto. Na chanzo cha ugonjwa huu ni kongosho. Kongosho ni tezi inayojihusisha na masuala ya mmeng'enyo wa chakula. Kongosho hutoa baadhi ya vimeng'enya kama asidi ili kusaidia kumeng'enya chakula kwa urahisi. Endapo sasa itashindwa kupima kiwango cha asidi, kwa maana ikamwaga nyingi kupita kiasi, hapo utaandamwa na vidonda vya tumbo. Ndio maana sasa wataalamu wamekuwa wakituelimisha tuwe na tamaduni za kunywa maji mengi, na sio kunywa maji mengi tu, pia kuna umuhimu wa kulipa tumbo chakula kwa wakati, kwa sababu asidi za ndani ya tumbo zinaweza kumwagika muda ambao tumbo limezoea kupokea chakula. Sasa endapo mtu atakaa muda mrefu bila kula chakula, asidi zile zinaweza kumwagika zikakuta tumbo halina chakula, na hapo zikaanza kumeng'enya kuta za tumbo. Sasa inapomeng'enya kuta za tumbo inatengeneza michubuko. Hali hii ikifanyika mara kwa mara, ile michubuko huongezeka ukubwa na hatimaye kuwa vidonda. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba au tunaweza tukasema sehemu pia inayosababisha tatizo hili la vidonda vya tumbo ni mtu kutokula chakula kwa wakati unaostahili. Na tunaposema wakati unaostahili hatumaanishi kwa zile nyakati za saa kwamba lazima ule saa 6 au saa 7. Tunazungumzia ile hali ya tumbo lako kuanza kuhisi njaa. Unapohisi njaa, basi unatakiwa kwa wakati uchukue chakula ule, ili zile asidi zinapoweza kumwagika zikute tumbo lina chakula na ziache kumeng'enya kuta za tumbo. Lakini pia ipo sababu nyingine ya vidonda vya tumbo ni msongo wa mawazo. Mtu anapoandamwa na msongo wa mawazo, basi yuko hatarini kupata vidonda vya tumbo. Sasa nikujuze, sisi Nayam Herbal Clinic ni mabingwa katika kutatua matatizo haya ya vidonda vya tumbo. Lakini inapofika kipindi kama hiki cha kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekuwa na utaratibu wa kutoa ofa ya kutoa matibabu bure ya ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Hii ni sehemu ya sadaka kwenye kliniki yetu. Kila mwaka tunatoa ofa hii ili kuwasaidia wafungaji kuanza kufanya maandalizi ya matumbo yao kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unachotakiwa kufanya kama una matatizo ya tumbo, wewe fika kwetu Nayam Herbal Clinic, tutakufanyia uchunguzi na tukigundua una tatizo la vidonda vya tumbo, tutakupa matibabu bila malipo ili uweze kujiandaa kuja kwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ofa hii inaanza tarehe 1 mwezi wa 3, kwa maana tutakuwa tayari tumeshaingia kwenye Shaabani. Kwa hiyo ni ofa ya miezi miwili. Itaanza mwezi wa Shaabani na itaenda ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Ofa hii itakwenda kuisha mara tu baada ya mwandamo wa mfungo mosi, kwa maana pale inapoisha mwezi wa Ramadhani ndio inakuwa mwisho wa ofa yetu hii. Sisi Nayam Herbal Clinic vituo vyetu vinapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia mkoani Tanga tunapatikana wilaya ya Korogwe. Unawezaje kufika Nayam Herbal Clinic? Unaweza kutufuatilia au kutuwasiliana na sisi kwa namba ambazo zinapita hapo mbele. Wasiliana nasi moja kwa moja, tutakupokea sisi Nayam Herbal Clinic. Matibabu ya uhakika ni jukumu letu.